Mwendo ni ule ule, tulikubaliana hii wiki ni ya comeback, comeback week. Tumetoka kushuhudia comeback nyingine ya kibabe sana ya ligi kuu ya nchini Uhispania, La Liga Santander, ambapo FC Barcelona alimkaribisha Celta Vigo. FC Barcelona wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-3. Haikuwa mechi rahisi kabisa. Ni mechi ambayo ilianza vizuri sana kwa FC Barcelona, akitangulia kupata goli la kwanza kupitia mchezaji Ferran Torres katika dakika 12 tu ya mchezo. Dakika ya 15 ya mchezo, Borja Iglesias anaandika goli la kwanza kwa Celta Vigo, goli la kwanza la kusawazisha. Mpaka 45 dakika za kipindi cha kwanza zinamalizika, Barcelona 1 Celta Vigo 1. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha kipindi cha pili, dakika ambazo zilikuwa za moto kwelikweli, zikianza vizuri kwa Celta Vigo. Dakika 52 ya mchezo, Celta Vigo anaongeza goli la pili kupitia mfungaji yule yule wa goli la kwanza Borja Iglesias akipokea assist yake Joel Lago. Mpira likiendelea kupigwa dakika 62 ya mchezo, yule yule mfungaji wa goli la kwanza na la pili anaandika hat-trick kwa kuandika goli la tatu kwa Celta Vigo katika dakika 62 ya mchezo. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi ya hapa na pale. Dakika 2 baada ya goli la tatu la Celta Vigo, Dani Olmo anaweka goli la pili kwa FC Barcelona. Dakika 68 ya mchezo, Rafinha anaandika goli la tatu kwa FC Barcelona. Scoreboard ikisoma 3-3. 90 dakika za kuhesabu zikatamatika, zikaongezwa dakika nyingine 8 za kucheza. Katika dakika ya mwisho kabisa, hizi ni dakika za jioni kabisa, FC Barcelona wanapata mkwaju wa penalty, mkwaju wa penalty ambao unakwamishwa kambani na Rafinha katika dakika 8 ya nyongeza. What a comeback. One of the best game ambayo tumeweza kuishuhudia leo katika La Liga Santander. Umeitazama mechi hii, ni kitu gani kilikufurahisha zaidi katika huu mchezo? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo. Mwendo ni ule ule, tulikubaliana hii wiki ni ya comeback, comeback week. Tumetoka kushuhudia comeback nyingine ya kibabe sana ya ligi kuu ya nchini Uhispania, La Liga Santander, ambapo FC Barcelona alimkaribisha Celta Vigo. FC Barcelona wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 4-3. Haikuwa mechi rahisi kabisa. Ni mechi ambayo ilianza vizuri sana kwa FC Barcelona, akitangulia kupata goli la kwanza kupitia mchezaji Ferran Torres katika dakika 12 tu ya mchezo. Dakika ya 15 ya mchezo, Borja Iglesias anaandika goli la kwanza kwa Celta Vigo, goli la kwanza la kusawazisha. Mpaka 45 dakika za kipindi cha kwanza zinamalizika, Barcelona 1 Celta Vigo 1. Tukarudi kuzishuhudia dakika nyingine 45 za kukamilisha kipindi cha pili, dakika ambazo zilikuwa za moto kwelikweli, zikianza vizuri kwa Celta Vigo. Dakika 52 ya mchezo, Celta Vigo anaongeza goli la pili kupitia mfungaji yule yule wa goli la kwanza Borja Iglesias akipokea assist yake Joel Lago. Mpira likiendelea kupigwa dakika 62 ya mchezo, yule yule mfungaji wa goli la kwanza na la pili anaandika hat-trick kwa kuandika goli la tatu kwa Celta Vigo katika dakika 62 ya mchezo. Mpira likaendelea kupigwa, mashambulizi ya hapa na pale. Dakika 2 baada ya goli la tatu la Celta Vigo, Dani Olmo anaweka goli la pili kwa FC Barcelona. Dakika 68 ya mchezo, Rafinha anaandika goli la tatu kwa FC Barcelona. Scoreboard ikisoma 3-3. 90 dakika za kuhesabu zikatamatika, zikaongezwa dakika nyingine 8 za kucheza. Katika dakika ya mwisho kabisa, hizi ni dakika za jioni kabisa, FC Barcelona wanapata mkwaju wa penalty, mkwaju wa penalty ambao unakwamishwa kambani na Rafinha katika dakika 8 ya nyongeza. What a comeback. One of the best game ambayo tumeweza kuishuhudia leo katika La Liga Santander. Umeitazama mechi hii, ni kitu gani kilikufurahisha zaidi katika huu mchezo? Drop your comment hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12 ya Dino Television, endelea kutufollow kwa taarifa nyingi zaidi za kimichezo.